Utangulizi. UWAKA Dekania Mtakatifu Agustino wameandaa siku hii maalum iliyopewa jina la UWAKA Day kwa malengo yafuatayo. Moja, kuwaunganisha wanaume wote wa Katoliki wa dekania hii na kufanya misa ya kumshukuru Mungu kwa mema yote anayoendelea kutujalia sisi wa baba na familia zetu pia katika utume wetu. Mbili, kuwaeleza wanaume wa dekania hii mafanikio na changamoto tulizopata katika kipindi cha mwaka mmoja, yaani 2023 na 2024. Kutafuta fedha na mahitaji mbalimbali kwa ajili ya wahitaji na wagonjwa katika dekania yetu ya Ukonga. Na mwisho ni kwa ajili ya kuendelea kuinjilisha utume wetu wa UWAKA. Ndugu mgeni rasmi, dekania yetu ina jumla ya parokia kamili 10 na parokia teule 3 kama ifuatavyo: Parokia ya Mtakatifu Agustino Ukonga, parokia ya Mtakatifu Kamili Yombo Kiwalani, parokia ya Mtakatifu Karoli Lwanga Yombo Dovya, parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Buza, parokia ya Roho Mtakatifu Kitunda, parokia ya Yohana wa Mungu Yombo Dovya, parokia ya Mtakatifu Teresia wa Kalkata Kivule, parokia ya Mtakatifu Veronica Mwanagati, parokia ya Mtakatifu Clara Magole, parokia ya Mtakatifu Thomas wa Aquino Kipunguni, parokia teule ya Mtakatifu Marko Mwinjili Gongo la Mboto, parokia teule ya Mtakatifu Magdalena wa Kanosa Minazini na parokia ya Bikira Maria Mama wa Mungu Nyantira. Na katika dekania hii inakadiriwa tuna jumla ya wanaume 9753. Ndugu mgeni rasmi, dekania hii ilikuwa na jumla ya parokia 19 mwaka 2023. Iligawanywa na kuzaa dekania mpya ya Pugu, na mwaka huo huo 2023 ulifanyika uchaguzi wa viongozi na wafuatao walichaguliwa: Gabriel Tomeka mwenyekiti, Matthew Mwinga makamu mwenyekiti, Fidelis Mengo katibu, Innocent Mugizi katibu msaidizi na George Mbonigaba mtunza hazina. Utume wa wanaume wa Katoliki, yani UWAKA. Ndugu mgeni rasmi, ni utume wa utendaji Katoliki unaotambua kazi na shabaha za utendaji Katoliki kulingana na Mtaguso Mkuu wa Vatikano wa Pili. Hivyo UWAKA ni utume unaotenda kazi katika misingi ya Kanisa Katoliki ili kutunza na kueneza imani Katoliki kwa wanaume wa Katoliki na kanisa lake. Madhumuni ya utume huu: moja, kuwaunganisha wanaume wote wa Katoliki ili wapate nguvu, maarifa na ujuzi wao wa kiume kufanya kazi mbalimbali za Kanisa Katoliki. Mbili, kuhifadhi, kuimarisha na kuilinda imani Katoliki. Tatu, kufanya mafundisho ya dini kwa watoto wa Katoliki na kusaidia wahitaji wote bila kubagua imani zao. Nne, kuwa mfano katika kuwatii Baba Mtakatifu, maaskofu na mapadri. Tano, kuwa mstari wa mbele katika kutengeneza kanisa mahalia. Sita, kuendeleza wanaume wa Katoliki kiroho na kimwili, kutoa misaada kwa wagonjwa, wahitaji kama yatima, wajane, wagane na kadhalika. Saba, kutoa ushauri na mafunzo ya uongozi pale yanapohitajika ili kuleta ufanisi ndani ya parokia na kuondoa mikwaruzano. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi cha mwaka 2023-2024 tulipanga kufanya yafuatayo. Moja, kufanya semina tatu kwa mwaka kama zifuatavyo: semina ya ndoa na familia, semina ya uchumi kwa lengo la kuongeza kipato kwa familia zetu, semina kwa ajili ya vijana hasa watoto wa kiume. Mbili, kutoa misaada kwa wagonjwa na wahitaji katika dekania hii. Tatu, kusaidia maendeleo ya utume wa wanaume wa Katoliki katika parokia mwenyeji tunapokuwa na mikutano yetu ya kikatiba ambayo ni minne kwa mwaka. Nne, kuunda kamati ya uinjilishaji kwa lengo la kupeleka elimu katika maparokia yetu ili kuendelea kuwaelimisha wanaume kushiriki katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, misa takatifu, warsha, semina na matukio yote ya Kanisa Katoliki. Katika hayo tumefanikiwa kufanya yafuatayo. Moja, semina tumefanikiwa kufanya moja tu ya ndoa na familia. Mbili, kusaidia maendeleo ya UWAKA kwa parokia mwenyeji. Tatu, kuunda kamati ya uinjilishaji. Ndugu mgeni rasmi, katika mafanikio changamoto huwa hazikosekani. Baadhi ya changamoto kubwa zinazotukabili katika kipindi hiki katika dekania yetu ni kama ifuatavyo. Dekania hii ni kama ilianza moja kwa kila kitu baada ya kugawanywa na kuundwa dekania mpya ya Pugu mwaka 2023, na tulianza na parokia 10, na chanzo chetu kikubwa cha mapato kwa sasa ni michango kutoka UWAKA katika parokia zetu zinazounda dekania hii, ambapo baadhi ya parokia bado utume huu haujaimarika. Mbili, semina ilifanyika moja kwa sababu ya kukosa uwezo wa kufanya semina zingine kutokana na gharama kubwa za kuendesha semina na kuwahudumia wanaume kwa kifungua kinywa, chakula na kuwalipa watu wa huduma. Tatu, wahitaji na wagonjwa ndio hasa moja ya malengo ya utume huu, lakini kwa mwaka huu imekuwa ngumu kukamilisha kwa malengo tuliyojipangia ya kuwahudumia kwa vipindi vitatu kwa mwaka, yaani kuelekea Pasaka, katikati ya mwaka na kipindi cha Noeli. Wahitaji wote katika parokia zinazoundwa dekania hii, yaani parokia 13, jumla zina wagonjwa na wahitaji wanaokadiriwa kufika 2679. Nne, kamati ya uinjilishaji inayotakiwa kutembea parokia zote na kutoa elimu mbalimbali katika maparokia yetu ilishindwa kufanya kazi yake ipasavyo. Ndugu mgeni rasmi, changamoto hizi zote zimetokana na sababu ya kukosa fedha za kutosha kukamilisha hayo malengo muhimu ambayo mengine ni utume unaotaka kufanya hivyo na mengine ni malengo tuliyokubaliana kuyafanya katika mikutano yetu ya katiba. Ni ombi letu kubwa kama dekania tuweze kupata msaada wa kifedha ili kuweza kufanikisha malengo hayo muhimu kama utume wetu unavyotutuma. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa wewe ni mwakilishi wa rais katika mkoa, ningependa pia kukumbusha baadhi ya changamoto katika barabara zinazoelekea katika parokia zetu kama ifuatavyo. Ukiwa kwa Mpalange, kituo cha mafuta, kuna barabara inayoelekea Kitunda kupitia parokia teule ya Nyantira. Hii barabara ni kubwa sana kwa watu wanaotoka kuelekea Nyantira. Ni mbovu na hasa katika kipindi cha mvua haipitiki mpaka kukiwa hakuna mvua. Namba mbili, ukiwa Moshibaa kuelekea parokia ya Kikunguni, barabara sio nzuri, ina madimbi makubwa. Pia ikinyesha mvua barabara haipitiki na kuwafanya wanaokwenda kusali kupata changamoto ya kuingia kanisani. Tatu, parokia ya Vituka, barabara iliyokuwa inaelekea kanisani imefungwa baada ya eneo la barabara kuuzwa katika mazingira yasiyoeleweka na kusababisha kutafuta njia mbadala ambayo ni nyembamba sana na inaleta usumbufu mkubwa sana na magari makubwa hayawezi kupita. Hizi ni baadhi ya changamoto za barabara zinazoelekea katika parokia zetu katika dekania hii. Pamoja na hayo, napenda kuwakumbusha wanaume wa Katoliki kushiriki katika uchaguzi wa serikali ya mitaa unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu. Ni haki ya msingi kwa raia wa Tanzania wenye umri kuanzia miaka 18 kushiriki uchaguzi huu kwenda kuwachagua viongozi wetu wa mtaa. Mwisho, napenda tena kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa kukaribisha tena katika dekania hii ya Ukonga. Jisikie uko nyumbani muda wowote na wakati wowote, tunakukaribisha sana. Na huu ndio mwisho. Mungu ni mwema